Kweli. Yeah. Uko vizuri. Ndio.
Mi nashukuru mjumbe.
Show kwanza umeionaje show?
Pambe, yani kabambe.
Umeona kazi hiyo? Watu wanachukulia mimi mzee, umeonaje?
Uzee huu mzee mwisho Chalinze mjini kila mtu bebi.
Umeona kazi? Ila kwa kweli.
Sasa unajua mume wangu wenyewe naye haelewekaji. Mara akirudi nimechoka sijui nini, ndio maana mimi naamwaga nimkimbie.
Umeona eh?
Ananichosha.
Na umkimbia mahala pazuri. Hata ukikwama no problem.
Najua nikikwama kule nakuja.
Nani ninapenda vijana, tatizo ndio hilo tatizo vijana. Vijana na wivu.
Aya, si unajua tena kukimbilia ndoa.
Umeona eh? Basi baby kama ni hivyo, mimi naona wewe uende tu.
Acha tu mimi niende.
Usije katokea makubwa tena hapo ambea wengi.
Mwenzangu hapa na kwenyewe asije kusema mjumbe mbona katoka naye ndani.
Umeona sasa? Kumbe tushafanya vitu vyetu tushamaliza. Siri yetu.
Shamaliza watu wana nje.
Basi mimi cha kufanya sina baby, nikupe tu nauli.
Jamani.
Chukua boda boda, angalia mumeo tena asije akakufumanie kwa balaa.
Nashukuru. Ai, mwenzangu hapa taa ni fumi.
Uwe makini.
Ai, niweke huku, ngoja niweke huku.
Uwe makini.
Hapa tena taa ioni. Kwa hiyo mjumbe.
Ila mjumbe, eti mjumbe mtoto yake ya Mungu mpaka nakosea.
Umechanganyikiwa mpaka unaniita mjumbe.
Wewe uko vizuri wewe. Yeah.
Haya bwana. Kwa heri.
Haya. Haya.
Haya bwana.
Kweli unatibia chogo. Ila kwa kweli. Haya.
Haya.
Natamani kama arudi tena. Mtoto uko vizuri. Yeah. Yule bwana mdogo kweli anamchezea chezea, anamtiatia shombo tu. Hapa ndo kafika. Duniani mwanawani. Baby nangu, yeah. Ujemaliza tu, yeah, baby nangu, ila kwa kweli. Mjumbe lazima umchangamke, uchangamke. Mtoto mtoto vizuri vizuri mnaleta kesi unapata raha duniani. What is this bwana? Nimalizie uzee wangu. Haki ya Mungu. Siku nikimfumania tena hata mbali zipasuke. Hapa tupa kukimbilia. Viuno vya kuzaliwa navyo. Ila kwa kweli.
Baby. Baby Rukia. Kwa kulala wewe. Kenda. Ngoja kwanza. Hapatikani. Kenda wapi huyu? Ah. Huyu toka shoga yake Maua, kwenda kwa Maua kwanza. Najua nitamuona tu hapa. Ngoja nifuate huko. Sasa naondoka mpaka na funguo. Mambo gani?
Mume wangu. Shikamoo mume wangu. Mume wangu shikamoo.
Umetoka wapi?
Mimi nilienda kwa mama mdogo.
Hapa si kwako. Kwa nini unyate? Kwa nini unanyata? Inaonekana kuna jambo halipo sawa.
Ah.
Wewe mwanamke wewe.
Sio hivyo.
Wewe mwanamke wewe, unaonekana mdangaji wewe.
Mimi sio mdangaji mume wangu.
Ah ah. Kwanza nasikia harufu harufu akaeleweki hapa. Ambako si cha kawaida. Na nilikuwa nakutafutia sababu mwanamke. Sasa leo nimeipata sababu mojawapo. Sasa basi kuanzia leo mimi sio mume wako. Na nakupa talaka hapa hapa.
Kama unataka kunipa talaka tu ukanigee talaka kwa mjumbe.
Nini?
Tu ukanigee talaka kwa mjumbe.
Nakupa talaka hapa hapa kwa mjumbe, kwa mjumbe ndo nani? Mjumbe ndo nani? Nakupa talaka hapa hapa. Ngoja.
Mjumbe sasa si anakuwa shahidi hapa, nani anaona kama wewe kweli umenigea talaka?
Twende, twende, twende.
Ndio twende.
Unanipotezea muda wewe. Wewe unajua?
Sio hivyo.
Mjumbe. Mjumbe. Subiri hapa. Mjumbe. Sasa unataka talaka?
Ndio nataka talaka nigee kwa mjumbe.
Na usijali, usijali.
Ndio.
Ile maisha. Mjumbe. Unakuwa mpuzi sana. Hivyo mwanamke mbona nikuulize? Wewe umekosa nini?
Umekosa kitu kwangu, umekosa kitu gani?
Jamani.
Mimi natafuta kwa ajili yako, unatamani pumbavu.
Ngoja baba.
Asa kwani mimi nimeenda wapi?
Unalala nje.
Mimi sijalala nje.
Baba ngoja. Mnagombana kwa mjumbe tena jamani?
Mjumbe, mjumbe.
Mnagombana kwa mjumbe tena jamani?
Mjumbe kwanza heshima yako, shikamoo mzee wangu.
Mara.
Huyu mke wangu.
Mnagombania nini tena jamani?
Naomba nisikize mjumbe. Huyu mke wangu. Lakini mke wangu anaonekana kabisa mimi napotoka naye pia anatoka. Na alipotoka anajua yeye mwenyewe kama ametoka wapi. Inaonekana alikotoka hakuko sawa. Kuna vitu ambavyo nasikia ambavyo haviko sawa. Sasa basi nahisi kabisa huyu mwanamke kabisa kanisaliti. Sasa siwezi kuishi na mwanamke kama huyu. Huyu mwanamke ni mdangaji.
Okay.
Sasa mjumbe, nimekuja kumpa talaka mbele yako hapa ushuhudie. Nampa talaka tatu, ya babako nakupa, ya mamako pamoja na familia yako yote.
Ah. Basi ngoja.
Sawa.
Kwanza leo mimi sio mke wangu tena.
Kweli.
Mjumbe.
Umesikia mjumbe? Mimi nilikuwa nataka mjumbe awe shahidi.
Hapo sawa, Wewe shahidi.
Mjumbe.
Ndio.
Mjumbe, huyu mwanamke mbele yako natamka kwa mdomo wangu.
Unamwacha kweli lakini?
Namwacha kweli, wewe sio mke wangu tena. Mjumbe shahidi.
Unamsikia mjumbe? We shahidi.
Mimi shahidi.
We shahidi mjumbe.
Wewe mwanamke gani wewe? Wewe mwanamke gani wewe usielewa?
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ngakupe kitabu. Kitabu na daftari kila kitu.
Nataka aondoke aende kwao huyo.
Kampe aje kuandika hizo talaka.
Usijali kwa shika sio shida.
Wewe
Sio shida kweli.
Ngakupe kitabu.
mwanamke gani wewe? Hata utulii. Kila kitu nakupatia mwanamke, kila nakupatia mwanamke. Kitu ambacho ushakosa. Mambo yote mimi nakupatia. Kwa mimi hapa siko sawa. Hapa siko sawa. Sikupi.
Utajuaje?
Unaweza jeuri eh?
Baba, mimi sipendi kelele.
Ndio.
Ndio.
Kwa mjumbe hakutaki kelele. Umeleta kesi, malizia kabisa, mdandikie talaka. Tena mpe talaka tatu.
Andika.
Asikujue jue kabisa. Andike hapa katikati. Angalia katikati uandike. Haina shida mama.
Haina shida.
Kwani kuachana shilingi ngapi?
Bure.
Naitwa Kadebe. Nikiwa na akili timamu
Ndio.
Yaani hauna uchizi.
namwandikia talaka mke wangu Rukia bini Mwanazengo kwamba kuanzia leo sio mke wangu tena,
Tena. Kazana.
mbele ya ushahidi ya mjumbe mzee Mwana Ngwashi,
Andika.
na sahihi yangu hii hapa ya babake, ya mamake na ya ukoo wake wote.
Hapo umemkomesha
Kadebe.
Sana.
Mjumbe, hii karatasi nafikiri nafaa.
hiyo tena hutomrudia tena hiyo. Basi sawa sasa baba, talaka ipo na hapa iko mahala salama kabisa, tena mikono salama kweli kweli.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo umeamua kumpa talaka tena, wewe nenda tu, bibi atabaki hapa.
Mimi nitabaki hapa.
Kwa mjumbe. Baada ya hapo tutaangalia utaratibu kama kwenda kwa ama vipi.
Wewe mjumbe, wewe ni kunizisha kama mshahidi. Nataka huyu aondoke nikiwa na shughuli aenda nyumbani kwao.
Sasa ususu ushanipa talaka, mimi nitabaki hapa eti.
Mtaenda kugombana bado na hasira wewe, mtaenda kugombana. Niingia ndani, sawa?
Haina shida.
Msije mkugombana gombana bure hapo ikawa shida.
Mjumbe, wewe njoo. Njoo kwanza. Mjumbe, wewe sikia kwanza.
Oh, jamani vipi?
Sasa mbona nina kila hapo eh?
Mjumbe, sio mambo yako. Mimi nilikuwa natania mjumbe.
Mambo gani?
Unatania kitu gani?
Mjumbe fama sasa nipe taka.
Bwege nini? Kuacha mke mchezo.
Ah, mjumbe kuna talaka mjumbe. Hapa taka hakuna. Hii karatasi chana mjumbe. Unafuta futa hiyo. Mjumbe.
Sasa mbona naharibu haribu tena? Kwa hiyo ndo basi namwache tena.
Mke wangu tuende nyumbani bwana. Ah, tuende nyumbani.
Wewe utaenda kumpiga, utaenda kumuumiza huyo.
Ah, tuende nyumbani bwana.
Oh, vipi huyu jamani?
Wewe. Kumwacha mke alionona hivyo nafikiri masiara. Mtoto kanona hivyo ana kichogo, anatebia chogo nyuma kwa masiara. Eti namwacha mke wangu talaka tatu. Na ungemwacha. Uone mimi kama sijafungua familia kama sina akili timamu. Ila kwa kweli vijana wana wivu.